Mwaka mmoja alileta maelekezo maalum tuweze kujenga soko letu jipya la madini pale wilayani Chunya. Mheshimiwa Rais, tumejenga hicho kituo cha soko la madini ambalo kina uwezo wa kuhifadhi wanunuzi 50 kwa wakati mmoja, mabenki kwa wakati mmoja. Kituo hiki kitaanza mwezi Mei mwaka huu, na wanunuzi wote wa dhahabu watakuja kununua dhahabu hapo. Halmashauri ya wilaya ya Chunya imetumia zaidi ya milioni 442.8 kwa ajili ya kujenga kituo hicho kwa maelekezo maalum ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Uzalishaji wa dhahabu ndani ya mkoa wetu mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kiasi cha gramu 3,588,736.5 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 404 milioni 541 laki 573 elfu 291.35 zilizalishwa na wachimbaji katika maeneo ya wilaya ya Chunya, Mbeya na Mbarali, na kwa kuuza katika soko letu la dhahabu ambalo sasa zaidi ya bilioni 4 na milioni 131 zimepatikana kwa ajili ya mrahaba, kwa maana kwamba ada ya ukaguzi, lakini mrahaba tumepata zaidi ya bilioni 24. Lakini sambamba na hivyo halmashauri zetu zimepata kodi ya huduma zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais, makofi mengi sana kwa Wizara ya Madini.
Ili kuweza kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo, mkoa wetu umeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 336.3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda si mrefu utapanda hapa mbele ili kueleza kwa undani zaidi masuala yote ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi CCM yameweza kutekelezwa katika mkoa wetu. Hakika Mheshimiwa Rais ameutendea mema, ameutendea makubwa mkoa wetu wa Mbeya.
Wakati kabla hajaingia madarakani, wafanyabiashara walikuwa wanalia sana na chombo kinachoitwa TRA. Alivyoingia madarakani, hotuba yake ya kwanza akawaagiza TRA, acheni kusumbua wafanyabiashara. Na mimi ni shuhuda, rafiki zangu wengi walikuwa wanalalamika kufungiwa akaunti kwa sababu ya shughuli zao. Aliwaambia kodi haikusanywi kwa nguvu, kodi inakusanywa kwa utaratibu. Leo tunatimiza mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais amekusanya kodi kubwa kwa ustaarabu na bila kufunga duka lolote na bila kufunga biashara yoyote. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Mama Samia amekuwa mwanadiplomasia mzuri, ametuletea wawekezaji wengi ambao wamekuwa wametufundisha na sisi, na tumekuwa tunapata muda wa kudebate au kuanza kujadiliana na wenzetu wanafanya nini. Leo hii tunavyoongea, wawekezaji wengi wamefika, na mimi mmojawapo ni mwekezaji kwenye sekta ya elimu. Ninavyoongea hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi namiliki shule hapa kwako mkoani Mbeya. Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa njia rahisi na kurahisisha mazingira ya watu wanaoitwa wawekezaji.
Asante sana Mama Samia Suluhu kukubali kutupa pesa zote ambazo tumeelekezwa, na pia hasa la msingi kututanulia barabara kuanzia Uyole mpaka Mbalizi. Mungu akubariki sana. Hatuna mengi ya kusema, ila Mungu akukumbuke na tunakuombea katika hili. Umefanya jambo ambalo umeacha historia kwa wanambeya. Asante sana.